أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليهم القول فدمرناها تدميرا. صدق الله العلي العظيم. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jana tuliweza kumaliza zile hakika tatu au sifa tatu ambazo twazipata kwa mujibu wa maulama katika Qur'ani, wakati Qur'ani inapozizungumzia hizi kanuni zinazoitwa kanuni za kijamii, kwamba kanuni hizi Qur'ani yatilia mkazo kwamba zatenda kazi zikiwa zimefungamana na Mwenyezi Mungu, sio mbali na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na wakatumia neno rabbaniyatuha, yani sunanu rabbaniya wengine waziita, au as-sunanul ilahia. Pili, tukanena kwamba kanuni hizi tatu zafanya kazi sio juu la uamuzi wa mwanadamu, bali kupitia uamuzi wa mwanadamu. Tatu, tukanena kwamba kanuni hizi katika sifa zake zina sifa ya thabat, istiqrar, ittirad, shumul, wengine watumia maneno mbalimbali, isti'ab, yani hazimuhusu fulani zikamtoa fulani, hazihusu wakati zikatoa wakati, hazihusu zama zikatoa zama. Ni kanuni zaendelea kufanya kazi popote kwa yoyote na bila ya kujali wakati gani, mahali gani, dini gani, wala rangi gani au kabila gani. Ni kama kanuni za kisayansi, wakati zikifanya kazi zafanya kazi bila ya kujali anayezitumia ni mtu gani wala ni zama gani. Leo nataka kwenda kwenye mada nyingine, lakini kabla ya kuingia kwenye mada nyingine nitakusimama dakika mbili kupiga msasa, nitarudi. Manake watu wengine pengine nikiponena maneno yale jana kwamba Mungu mfano amekifanya kisu kiwe na hasia ya kukata, ni kanuni. Kwa hivyo yoyote atakaye kukitumia kisu kitafanya nini? Kitakata. Haijalishi aamini Mungu ama haamini Mungu. Mungu ameumba moto uko na hasia ya kuchoma, ihraq. Yoyote anayenyosha mkono wake kwenye moto utamchoma, haijalishi ni nani wala ni dini gani. Hizi ndio sunna. Pengine mara nyingine huwapita kwenye khatiri zenu au yaweza kumpita kwamba mbona moto ule ule wenye hasia ya kuchoma Ulipofika kwa Nabii Allah Ibrahim hakumchoma. Mbona kisu kile kile chenye hasia ya kukata kilipofika kwa Nabii Allah Ismaili hakikumkata? Je, hili ni istithna? Na wewe umetuambia hizi kanuni hazina nini? Hazina istithna, hazitaui. Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba kisu au ameumba moto na akaujalia moto ni sababu ya kuchoma, lakini katika wakati fulani huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaingia kati baina ya kanuni aliyoiumba yeye na utendakazi wake akaistopisha. Na hili ndio neno miujiza. Kwa siku zote ulikuwa wajiuliza neno miujiza ni nini? Neno miujiza ni Mungu kuingia kati ya kanuni aliyoiumba yeye akaikataza kufanya kazi yake. Mungu ameumba moto uchome, lakini wakati wa Nabii Allah Ibrahim alikataa moto ufanye nini? Yani aliistopisha ile kanuni. Mimi maneno yangu ya jana sikumaanisha kwamba hizi kanuni hufanya kazi kwa yoyote na mahala popote nikimwangalia Mungu. Yaani hakuna mwanadamu awezao kuzistopisha kanuni za kijamii. Ndio madhumuni ya ile niliponena inashumulia na isti'ab na thabat na ittirab. Hakuna mwanadamu aweza kuistopisha kanuni ya kijamii, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe aweza kuzistopisha, kama vile anavyostopisha kanuni za kisayansi zisifanye kazi, kama vile anavyozistopisha kanuni za kimaumbile zisifanye kazi, moto ukashindwa kuchoma, aweza kuingia kati ikihitajika, akaistopisha kanuni ya kijamii isifanye kazi. Lakini tatizo letu liko wapi? Sasa utaniambia mimi, ikiwa Mwenyezi Mungu aliustopisha moto kwa Nabii Allah Ibrahimu usimchome, na mimi pia naweza kustopisha. La, umekosa wewe na Nabii Allah Ibrahimu wapi na wapi? Hapa ndipo tunapokosea sisi. Mahala alipofikia Nabii Allah Ibrahim mpaka akawa atastahiki Mungu kuingia kati kuistopisha kanuni ile isifanye kazi, sisi tumefika? Hatujafika. Kwa hivyo ikiwa sisi hatujafika stage ile, hatufai kutegemea miujiza katika maisha yetu. Sisi katika maisha yetu tutegemee hali ya kikawaida katika kutembea mambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka ulimwengu uende katika hali ya kikawaida. Ikibidi mara moja moja ndiyo huingia akavunja kanuni zile, lakini huingia ovyo, haingii ovyo. Bali Said Muhammad Baqir Sadri atuambia hata huko kuingia Mwenyezi Mungu kuzivunja kanuni ya kijamii, yuwaingia kupitia kanuni za kijamii. Hata hiyo miujiza pia yatembea kulingana na kanuni za nini? Za kijamii. Mfano, Mwenyezi Mungu atakwambia wakati utakapokujilelea nafsi yako wewe katika takwa, katika kumcha Mwenyezi Mungu, katika tawakkul, katika kuwa na thika na Mwenyezi Mungu, ukafikia kilele fulani, basi Mwenyezi Mungu huzibadilisha kanuni za kijamii zikakusikiza wewe. Sikilizani haya maneno yangu vizuri, naona wakati utakapokujilelea, yani hata kufikia hizo kanuni za kijamii kufanywa zikusikize wewe, lazima mwanzo wewe ufuate hii kanuni, ujilelee, ufike katika kilele, ruhu yako iwe kama Nabii Allah nani? Ibrahim. Nabii Allah Ibrahimu alipotiwa kwenye ile teo, ule moto ulipowashwa ulikuwa ni mkubwa sana jamanini, ilikuwa huwezi Kwa masafa kadhaa. Moto ulikiwaka pengine shamba ile kule, watu wasimeme huku, huwezi kwenda nao karibu hatua 10 ama 20, ule mvuke unaotoa. Ikabidi wazengee namna watamtia vipi sasa Nabii Allah Ibrahim katika ule moto, na hawawezi kuukurubia, hawawezi kumwambia ingia mwenyewe, hatongie, sharti wampeke kufanya nini? Kumtia. Ndio ikaja fikra ya ile tunaoita teo, ikatengenezwa teo kubwa ya kuweza kurusha mwanadamu. Ikawa mathalan moto ni kilo ni mita, si kilo, ni mita mathalan 100 uko kule na watu wako huku, wakatengeneza ile teo, akarushwa Nabii Allah Ibrahim kwa teo yula yanga mpaka akatumbukia kwenye ule moto. Baadhi ya hadithi zatuambia wakati Nabii Allah Ibrahim ashatoka kwenye ile teo, uko katika yanga aekelea kwenye moto, Jibril amesimama na yeye, amwambia, nimetuma, niko hapa kukusikiza wewe, wataka msaada gani kwangu? Jibril amwambia nani? Nabii Allah Ibrahim, wataka msaada gani kwangu? Sikiza jawabu ya Nabii Allah Ibrahim, amwambia, ikiwa msaada wako sitaki, ikiwa kwa Mungu ye mwenyewe aniona, ikiwa ameamua niteketee au hata niteketee, maslaha yangu mimi hayajua yeye. Ikiwa maslaha kwangu leo mimi kuingia kwenye ule moto, sitaki kutolewa. Ikiwa ni maslaha ya mbingu mimi siingie kwenye ule moto, sina haja kumwambia Mungu fanya lipi, yeye mwenyewe ayua la kufanya. Hii maulamai wanena ndio kilele cha tawakkul na ridha biqadarillahi wa qada'ihi. Mtu kufikia hadi hili amefika kwenye kilele cha kuridhika na lile akuamulialo Mungu. Ndipo Mwenyezi Mungu alipomwona Nabii Allah Ibrahim amefika kiwango hiki mpaka amjibu Jibrili hivi. Yaani aona Jibrili ametumwa na Mungu, aona kutaka msaada kwa Jibrili ni kuharibu ikhlasi yake na Mwenyezi Mungu. Ataka through yeye kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hajawa na kosa akitukua msaada kwa nani? Kwa Jibrili, ha? Kwa sababu huyo Jibrili ametumwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Lakini yeye aona ikhlasi yake na tawakkuli yake, akimwambia Jibrili nisaidie, itakuwa ashaiharibu ile tawakkaltu ala Allah. Sasa mtu anapoweza kufika kiwango kama hiki, ndipo anapokuwa sharuti za kustopishwa kanuni zisifanye kazi ziko tayari. Lakini si mimi na wewe, mimi na wewe watu wa jamii. Sasa sisi tusitukue maisha ya Nabii Allah Ibrahim ama maisha ya Mtume Muhammad tutakataka kuimplement kwenye maisha yetu sisi, tutafeli. Ndio mtu manake mimi ana nimekariri sana kwamba sipingi dua, lakini mambo husomwa dua na hufuatwa kanuni za nini? Za kijamii. Mtu aweza kutoka akanambia, mbona Nabii Allah Ibrahim? Amwambia na wewe kuwa Nabii Allah Ibrahim atakwenda sampuli hii. Sijui tumeelewana vizuri sana masala ya mtumi, na mimi huambia sana mashaikh, masala mkiketi kwenye mimbari mkitolea watu ziso, jaribuni kutofautisha masala ya mtu akwambia mtumi alikuwa keti na ndaa siku tatu, mtumi alikuwa akifunga jiwe kwenye nini, kwenye tumbo. Taka na sisi tuntabe mtumi, hayo hayatabiki. Waila utatuhadaa wewe ukitoka utawekewa sahani ya chapati. Ndipo pale kisha niwaambia yuzi, umma utakuja kuona kama twafanya nini, twagongana na maneno yetu. Wakati kwa sababu shekhe anapoketi kwenye mimbar akaanza kuambia, unajua mtume alikuwa na nguo mbili tu, sijui alikuwa aketi na ndaa siku tatu kwa hali alikuwa aweza kufuka taratibu. Shekhe, ule ni uswatun hasana, na hakuna siku tutaweza kufanya kama alivyofanya Wa ila tutakuwa ni mitume, wa ila tutakuwa ni nani? Ni mitume. Ndipo pale niliwatolea Kiswahili wakati wa hafla hapa, baadhi ya ashabi za Imam Ali walipokwenda wakamwambia, twataka kukuigiza ufanyavyo wewe. Ana maneno yake maarufu kwenye Nahjul Balagha, anambia inna imamakum kad iktafa, imamu wenu ametosheka na matambara yake mawili. Alikuwa na nguo mbili tu peke yake, na tamraihi, na tende mbili, haba mbili akila ndio chakula. Akiketi kiatu, ni khalifa wa Waislamu, hushona kiatu chake kimeraruka. Akiketi hufanya nini? Hushona, mpaka akajulikana kwa jina la Khasifu Na'al, mshonaji viatu. Sasa maneno hayo ukiyasikia, nikiwa nayanena mimi, kisha ukitoka ukaniangalia nilivyovaa, tangu kofia yangu mpaka joho langu mpaka mbona huyu anapotuambia yeye Imam Ali na yeye mwenyewe uko baina samai wal ardh, ndio pale utanena hawa shekhe manafiki. Sasa Imam Ali ajibu yenyewe, awaambia wale, wa innakum lan tastati'u ala dhalika, nyinyi hamuwezi hayo. Kuna tofauti kwamba huna huvaa nguo moja, kuna na tofauti kwamba unazo lakini huvaa nguo moja. Kuna tofauti ha? Usiniambie wako wawezao, hawawezi, hawana la kufanya, ndicho walichonacho. Ule alikuwa katika Baitul Mal, ushishie benki ya ulimwengu na hula tende ngapi? Mbili. Sio kwamba hana wako, najua mimi wapitao na saumu magharibi wakafungua kwa mai, hakuna wako, lakini ni kwa kutaka kwake kufungua kwa mai, ama kwa sababu amekosa? Kwa sababu amekosa. Au angepata na yeye angepiga kama za wendani wake, ungelikuwa kuna zakula zinne zitano yule meza. Innakum lan tastati'u ala dhalika, nyinyi hamuwezi hilo. Fa'inuni biwara'in au bitaqwa wa wara'in au biwara'in wa taqwa. Nyinyi ninachokitaka kwenu, tumiani, vaani, lakini kuwani na mipaka ya takwa na wara, msiingie kwenye haramu. Ukivaa vaa cha halali, ukila kula cha nini? Cha halali. Mkifanya kipimo hiko, saizi yenu ni saizi yenu. Sasa jamanini, miujiza iko, mimi sipingi miujiza. Karama pia ziko. Mimi katika watu waunga mkono karama. Ukinena miujiza ni kwa mitume, ukinena karama ni kwa mawalii, ziko. Lakini ulimwengu hauendeshwi kimiujiza na karama. Miujiza na karama ni jambo la kuitukia, kukiwa hakuna budi mbingu ingia kati kastopisha hizi kanuni, lakini si kila leo. Maisha kikawaida yatembea kwa mujibu wa kanuni za kijamii. Najua mimi mtu hayao kunambia, mbona Nabii Allah Ibrahimu alisoma dua hakuingia motoni? Kwa hivyo na sisi tusomeni. Na mimi nitakwambia kisu kile kile kilokatazwa kumtinda Nabii Allah Ismail kilimtinda Zakaria. Na kuna tofauti gani hao watu wawili? Si mwajua nyinyi katika historia kwamba Zakaria alitindwa na kichwa chake kikatiwa kwenye tasa na kikapekewa mwanamke ndio mahari Nabii Allah Zakaria. Sasa Nabii Allah Zakaria hakuwa mtume wa Mungu? Hakupendwa na Mungu? Kwa nini Mungu pale kisu alikiwata kikafanya nini? Kikakata. Ni kutaka kutuambia kawaida kisu kitakata ikiwa shingo ya mtume kitamkata. Kwa Nabii Allah Ismaili ilikuwa ni special case kwa lugha za kileo. Lakini kisu kilimkata Nabii Allah Zakaria, kisu kilitinda. Imwayua anbiya Bani Israila kwa mamia walifanya nini? Waliuawa. Watu wema angaliani leo, kila siku watu uawa. Maimamu waliuawa, makhalifa waliuawa. Kwa nini mapanga na zisu na mafumo hayakustopishwa pale? Wewe umeruka historia yenye mifano alfu ya kisu kukata, unkwenda kutagua mfano moya wa kisu kutokata. Wataka kuimplement kwenye maisha yako. Kwa hivyo si example kwetu kunena Nabii Allah Ibrahimu hakuingia motoni, alisoma dua. Sisi Tusome dua, mashamba yetu atarudishwa. Example kwetu ni zita za Badri ambao ni leo. Hakusoma dua waangamizwa. Hata ile Albadiri Mtume hakuisoma siku ya Ahli Badri. Lakini ile Ahli Badri si watu wa Badri. Na yeo tarehe ngapi? Ramadhani 16, sio? Kwa mujibu wa tarehe zetu sisi. Usiku wa leo kwamba kesho nini? 17. 17 ndio Waislamu wapigana zita za Badri. Utakuta kuanzia usiku wa leo mkiangalia kwenye TV, kwenye nini, mtaona Waislamu ulimwengu mzima wasimamisha makumbusho ya zita za nini? Zita za kwanza za Kiislamu za kuhakikisha ushindi, zikiongozwa na Mtume. Kila mmoja aliangata panga lake, kila mmoja aliingia uwandani kufight kutafuta nini? Haki yake. Na wako na Mtume, karama zote alikuwa anazo yeye, miujiza yote alikuwa anayo yeye. Lakini ushindi, mambo, mabadiliko katika jamii yaenda kwa mujibu wa kanuni za kijamii. Pigana ujichukulie ushindi, na ukipigana ukamtegemea Mwenyezi Mungu, ukajiandaa inavyopasa, Mwenyezi Mungu atakupa ushindi. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Badri aliwapa ushindi, pamoja na kwamba wao walikuwa nini? Katiti. Katiti kiadadi na udda, wanavyotuambia. Adadi ni kidogo na udda na kisilaha pia na kimaandalizi pia walikuwa wako chini. Kwa hivyo nimependa kukijaliza hichi kipande, msio mkatatizwa. Miujiza iko, karama ziko, na mpaka leo bahati yaweza kutokea na watu kadhaa yamewapata, lakini ni mmoja katika alfu, ni mmoja katika milioni, sio? Lakini shakli na am, watu wanatembea kulingana na kanuni za nini? Za kijamii. Ama masala Mungu akitaka kukuruzuku takuruzuku tu. Mungu alimruzuku dudu katika kigogo, kisha ukapiga mfano, bana wewe umuyui fulani yule alitoka katembea kaenda kaokota ambari, hanyute tokani mtaokota ambari. Kwa hivyo katika amu nzima population ya watu 100,000 waliokota ambari wangapi? Ni mmoja. Sasa hawa waliobaki wote wataketie wangoje kuokota habari ama wafanye nini? Wafanye kazi. Fanyeni kazi. Masala ya bahati iko, lakini ni nadira, si kaida. Tuje kwenye bahati ya leo. Leo tunataka kuzungumza hizi kanuni za kijamii katika Qur'ani zimetengenezwa kwa msuko gani? Kwa sababu katika masala ya usomi wa kidini na wa kikatiba za kilimwengu na wa kisheria, kitu kinachoitwa msuko wa maneno ni kitu muhimu sana, mbali yale maneno yenyewe. Msuko waweza kupata sentensi mbili au tatu zina maneno hayo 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 hayo. Maneno yaliyotumika kwenye sentensi hili ni yale yale yaliyotumika kwenye sentensi ya pili, ni yale yale yaliyotumika kwenye sentensi ya tatu, lakini madhumuni ni tofauti na maana ni tofauti, na mabadiliko ya maana yasababishwa na mabadiliko ya muundo wa ile sentensi ambayo tunaita msuko. Na ndio mtakumbuka wakati wa mijadala ya kikatiba Kenya, wataalamu na mawakili walikijadiliana baina ya koma na koma peke yake, kwamba hili ikiwa ni koma itabadilisha maana ya sentensi, na ikiwa ni koma itafanya nini? Itabadilisha maana ya sentensi. Yaweza kutoa maamuzi tofauti mbalimbali, tofauti tu ya kile kitono ulichokitia ni aina gani, kwa lugha za kiwakili. Na mijadala mingi maikumbuka iko katika katiba, ni shall, ni must, sio? Ikiwa kanuni katika katiba imekuja kwa shall itamaanisha nini? Imekuja kwa neno must itamaanisha nini? Na hivyo hivyo Qur'ani ndivyo ilivyo, kwa sababu Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Pamoja na kwamba Qur'ani ni maneno ya Mungu, lakini yahukumiwa na kanuni za lugha za nini? Ya Kiarabu.
Kwa hiyo na lugha ya Kiarabu ina misuko nayo, na ukibadilisha msuko wa maneno kidogo kuweza kubadilika maana, kama nilivyowaambia jana kwenye ile faman shahida minkum shahra falyasum. Sasa hizi kanuni kama anavyotuambia, bahthi hii nimeiona kwa mwanachuoni mmoja tu ama wawili amezoigusia, naye ni mmoja amekufa, Said Muhammad Baqir Sadri katika kitabu chake As-Sunan Tarikhia, na mmoja yuko hai ni katika maulama wakubwa Irani sasa hivi, Ayatullah Al-Sheikh Misbah Al-Yazdi. Ana kitabu Sheikh Misbah Al-Yazdi akiita An-Nadhra Al-Qur'aniyya Lilmujtama'i wat-Tarikh, ameieleza hii mada kwamba hizi kanuni za kijamii zimesukwa kwa lugha tatu, yani ziko aina ngapi? Tatu. Kuna kanuni nyingi zaja kwa msuko wa kadhia shartia, kuna na kanuni zingine zaja kwa msuko wa kadhia fi'lia, kuna na grupu la tatu kanuni zaja kwa msuko wa wanapotwambia al-ittijahu tabi'i. Tayafafanua maneno ya Kiarabu yasiwatediki, tutapiga mifano yatakuwa wazi. Na katika kila humu msuko maana yabadilika, maana yabadilika ya kanuni. Isitoshe, na wewe kama mwanadamu katika kuitumia hii kanuni inakupa msimamo tofauti, msimamo tofauti. Lakini tusende hapo mwanzo, hata niingie kuzisheria hizi. Qadhiya shartia nini? Qadhiya fi'liya nini? Ittijah tabi'i. Tutukue mfano wa kwanza. Wasema kuna sunna za kitarikhi ama kanuni za kitarikhi zimetengenezwa kwa msuko wa qadhiya shartia. Qadhiya shartia katika lugha ya Kiarabu ni sentensi imezoundwa ambayo yaunganisha zitu ziwili au yaunganisha makundi ya zitu mawili. Yani kwa ufupi ni sentensi ambayo inakupa tarafu mbili, nta mbili, ya kwanza na ya pili. Sawa ikiwa nta zote mbili kitu kimoya kimoya ama ni zitu zingi. Kisha yaja kusema kuna mahusiano kati ya hizi nta mbili, mahusiano yenyewe moya husababisha lingine. Mfano, anapokuja katika lugha ya Kiarabu, angalia tofauti, akakwambia mwezi umeonekana. Sikilizani vizuri sana. Tarehe 29 ya magharibi saa 1 mkatangaziwa mwezi umefanya nini? Umeonekana. Mwezi umeonekana. Sikiza na tangazo la pili. Mara mtu akaja kukwambia ukionekana mwezi kula. Ukionekana mwezi kula. Amekwambia umeonekana? Hakwambia umeonekana. Akwambia nini? Akufaradhia zitu ziwili. Kuna kitu chaitwa kuonekana mwezi, kuna na kitu cha julikana kwa nini? Kula. Kisha akwambia hizi zitu ziwili zina uhusiano. Kikipatikana kimoya kitapatikana cha pili. Lakini hajakwambia yeye umeonekana wala haukuonekana. Mfano, mwanamke akaja akaniuliza mimi, kweli ustadhi, mimi kama mwanamke kuna wakati huwa niko tahara, kuna na wakati huwa niko kwenye ada yangu. Mimi nikamwambia, idha raaita alhaidha fala tasum, ukiona haidh, ikitoka haidh usifunge. Hili ni kadhia shartia. Sijamwambia wewe uko kwenye nini sasa hivi, wewe uko kwenye haidhi ama huko kwenye haidhi. Nimemwambia tu kuna mambo mawili, kutoka haidhi na kufunga na kutofunga. Likipatikana jambo la kutoka haidhi, litapatikana jambo la nini? La kutofunga. Chuma ukikitia kwenye moto kitafanya nini? Kitalainika. Sijakwambia chuma kimefanya nini?
Kimelaini. Hii ndio tunaoiita kadhia shartia katika lugha ya Kiarabu. Na kadhia shartia siku zote haikupi habari kwamba jambo limekuwa, hukupa habari kukiwa kadhaa kutakuwa kadhaa. Sasa wewe una uamuzi, ukitaka liwe hili utalifanya liwe hili. Mfano, ukitaka mai yatokote, moto uwe na digrii ya kiwango fulani. Moto, idha balaghat an-naru darajata al-harara muayyanan ghala al-ma, mai yakisikilia daraja ya joto kiasi fulani, moto sorry, ukisikilia daraja ya umoto kiasi fulani, mai yatafanya nini? Yatachemka. Kwa hivyo wewe ukitaka mai yachemke utafanya nini? Inua digrii ya moto ndio yafanye nini? Yachemke. Ukiwa hutaki yachemke, teremsha nini? Joto. Hizi ni katika aina ya kanuni nyingi ziko kwenye Qur'ani zaelezwa kwa msuko huu. Mfano, inna Allaha, kanunu taghyir, katika kanuni za kijamii ni kanuni ya kimageuzi. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwa lugha nyingine, mkitaka mabadiliko ya kijamii, badilikani nyinyi. Ukitaka mai yatokote, fanya nini? Pandisha moto. Ukitaka jamii ibadilike, badilikani nafsi zenu nyinyi. Hii ni kanuni ya kijamii. Sasa kisha Mungu amekupatia wewe sasa. Ukiwa wataka mageuzi, nenda kwenye sharti. Waarabu wanakwambia kadhia shartia inakuwa na juz'ain, na zifungu ziwili. Cha kwanza kinaitwa nini? Shart. Cha pili kinaitwa nini? Jaza, sio? Utasema idha tala'at ash-shamsu, likitoka jua, hiyo ndio shart. Wujida an-nahar, utapatikana nini? Mchana. Hii inaitwa jaza. Sasa wewe siku zote ukitaka ipatikane jaza, hakikisha sharti imefanya nini? Imepatikana. Kwa hivyo ukitaka mageuzi ya kijamii, sharti yake ni mageuzi ya nini? Ya nafsi zetu. Hiyo ni katika kanuni, imekuwa kwa kadhia shartia. Pili, wa an law istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa, mkiwa na misimamo ya kukita kwenye sirata almustaqima, neema zitawafungukia. Kwa hivyo mkitaka neema ziwafungukie, fanya nini? Kuwani na misimamo yake, sharti na jaza. Mfano wa tatu, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama. Ukitaka baraka za mbingu zifunguke, aminu wattaqau, kuwani na imani na nini na takwa, zitafunguka. Sharti na jaza. Kinyume chake, kadhia shartia, wataalamu watuambia, nafikiri Muhaqiq Naini ama ni Sayyid al-Khoei katika ilmu al-usul asema al-qadhiya ash-shartiyya hiya allati tadullu ala al-wujudi inda al-wujudi wan-nafyi inda an-nafyi. Maneno shortcut. Qadhiya shartiyya hiya allati tadullu ala al-wujudi inda al-wujudi wan-nafyi inda an-nafyi. Yani kikipatikana hiki kitapatikana, kikikosekana kitakosekana. Sijisumbue roho. Kukiwa na istiqama kutakuwa na barakatu samawati wal ardh. Kukikosekana istiqama kutakosekana barakati sama. Ndio hiyo alwujudu inda alwujud wan nafyu inda an-nafy. Nitatosheka na mfano. Siendi kwenye kadhia ya pili, nitaka hii tuwe kwenye kichwa bwana, sio kiwa mixia zitaenda tabu. Uzuri Mungu akiita kadhia namna hii ina tofauti gani na nyingine? Kwa mfano kadhia ya pili nitaigusa, nirudi kwenye hii ya kwanza kuifafanua zaidi. Kadhia ya pili Waislamu kwambia kadhia fi'liya. Sayyid Shahid asema kadhia fi'liya. Hii kadhia fi'liya haikwambii kukiwa kadhaa kutakuwa, inakwambia kuna kadhaa imekuwa basi.
Kama daktari anapomwambia mgonjwa, wewe una pressure. Sikiliza tofauti. Daktari anamwambia wewe una pressure, wewe una malaria. Kuna wakati daktari anakwambia ukitofunga neti utapatwa na nini? Na malaria. Hiyo ni kadhia shartia. Kuna na wakati daktari anakwambia wewe una nini? Malaria. Hii ya pili tunaita kadhia fi'lia, yani kushakuwa, sio likiwa litakuwa, kushakuwa. Mfano, mtaalamu wa kimazingira akaja akatwambia, mukipanda miti kwa wingi, mukipunguza ziwanda za kutoa moshi, mukipunguza moshi wa magari, mvua itanyesha. Hiyo kadhia shartia. Kuna na wakati mtaalamu wa mazingira atakuja, ataistadi Lamu County, atawaambia hivi, kwa mujibu wa utumiaji magari yamezozidi na kwa mujibu wa ziwanda zilizojengwa zingi, kushaharibika hewa hapa. Tupo vizuri sana. Mai ya bahari mukiwa hizi huitwaje hizi? Sege siege si yule tena ndio siji sio? Hizi mitaro ya kupeka uchafu sio? Kuna baadhi ya mii sisi alhamdulillah mpaka sasa mingi yetu huenda kwenye mashimo. Lakini kuna baadhi ya mii zozote huenda wapi? Huenda pwani, hakuna shimo, hakuna lindi. Zozote. Kwa hiyo kuna wakati mtaalamu wa kimazingira atawaambia, ikiwa mui wenu mutaujenga iwe zozote zitaekezwa wapi? Baharini, basi pwani yenu itafanya nini? Itachafuka. Oya kupa kadhia shartia, mukifanya yatakuwa. Kuna na wakati huja akayatukua yale mai ya pwani akayapima, akamwambia mai yamefanya nini? Yameharibika. Hii inaitwa kadhia fi'lia. Na utaona wewe misimamo yako ni tofauti ukiambiwa habari kwa lugha hizi mbili. Tukue mgonjwa ameenda hospitali akaambiwa huna malaria, amepima damu, sikia mwili ni hairi hairi nini, akatolewa damu akapima, akaambiwa huna malaria, lakini wewe ulala kwenye neti. Daktari akamwambia mimi silali kwenye neti. Akamwambia ukitolala kwenye neti utashikwa na nini? Na malaria. Akitoka pale atachukua msimamo gani? Nataka mnijibu. Atachukua msimamo gani? Tanunua neti. Amweke. Tukue wa pili, amekwenda amepima damu, wewe una malaria. Akitoka pale atachukua msimamo gani? Au atanunua neti? Wana misimamo tofauti. Habari ile ile ya malaria wapoa kwa msuko wa kadhia shartia ya kupa mwelekeo tofauti, ukipoa kwa msuko wa kadhia ya kupa mwelekeo tofauti. Huku watakuwa mwelekeo wa kujikinga, huku watakuwa mwelekeo wa kunini? Kujitibu. Inategemea vipi. Kwa hivyo yanapokuja mtaalamu akatangaza mwezi siku fulani utapatwa, kadhia fi'lia hiyo, mwezi saa fulani dakika fulani na nukta fulani mpaka nukta kadhaa utafanywa nini? Utapatwa. Kwa hivyo sisi kama mathalan mui wetu wa Amu uko katika swafu ya ile mii utakaokupatwa yua tujalie, na litapatwa mfano kutoka saa 4 ya mchana mpaka saa 10 ya alasiri. Kwa hivyo mui utakuwa giza tu, kila mmoja atatoka kwenda kufanya nini? Kuprepare kwa kandili, kiwa nini ni mshumaa, ama utaketi mpaka jua likuzinyikie. Sasa Qur'ani kuna baadhi ya kanuni imetupa habari zitakuwa tu, lakini zibado. Lakini nyinyi jifanyeni nini? Jitayarisheni. Mfano Qur'an, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa karibu kufa alikariri sana neno fitna. Alikikariri sana neno nini? Fitna. Na akiwaambia masahaba mara kwa mara, mimi naziona fitna zaja kaqita'il lailil mudhlim, kama kipande cha usiku wenye giza. Ile yote alikuwa ni kuwa prepare masahaba kwamba wakati unaokuja baada ya kufa mtume ulioko mbele yao ni wakati una matatizo mengi, jitayarisheni.
Wakawamuuliza, wamal makhraj ya Rasulullah, tukipatwa na fitna hizo matokeo yake nini? Akamwambia, alaikum bilquran, shikamanani na nini? Na Qur'an. Sasa pale Mtume alikuwa yuwatoa habari ya jambo litakuwa tunoe. Mfano sisi kama Waislamu tunaamini mbali na madhehebu, fikra amma, tusiingie kwenye tafasili, kwamba mwisho wa ulimwengu uadilifu utafanya nini? Mwisho wa ulimwengu kutasimama imam nini, serikali ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuambia kwa Qur'ani, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. Mungu asema katabna, hiyo ishapita, ni kanuni kwamba hii ardhi mwisho itarithiwa na nani? Na waja wema. Hakuna hili wala hili. Wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum warithin. Mwenyezi Mungu asema wanyonge ndio watakuja kutawala. Hii ni kanuni noe. Mwisho wa ulimwengu uadilifu utatawala. Lakini sisi kama Waislamu yatosha kunena mwisho wa ulimwengu uadilifu utatawala. Je, sisi tutakuwa katika hao waadilifu? Je, sisi twajitayarisha kiasi gani kuwa katika hao? Mfano ikiwa leo ndio mwisho wa ulimwengu, mfano leo, mfano kwa itikadi wale wanenao imamu ashazaliwa ama wale wanenao hayazaliwa atazaliwa. Leo imamu akadhihiri, leo imamu akazaliwa, leo mbiu ya kusimamishwa dola ya Kiislamu ya ulimwengu ikasimama. Ni wangapi katika sisi twa qualify kuwa wafuasi wa dola hii? Ni wangapi twa qualify kubeba mwenge wa uadilifu kwa level ya ulimwengu, si level ya amu wala yani? Ni wangapi katika sisi? Bali al-insanu ala nafsihi basir, kila mmoja ataweza kujibu. Sasa utaona wewe ikiwa waamini kudhihiri kwa dola, yani wewe waamini kanuni ya kijamii, na ukomunisti pia waamini kanuni hiyo. Ukomunisti waamini kwamba mwisho wa ulimwengu uadilifu utafanya nini? Utatawala. Na sisi Waislamu tunaamini kwamba mwisho wa ulimwengu uadilifu, na hili ni kanuni ya kijamii. Lakini tumejiprepare vipi kuipokea kanuni hii? Kwa sababu deti yake, mwaka wake haiko wazi lini. Yaweza kuwa ni huu mwaka tunaona sisi, na yaweza kuwa ni miaka 10 itakayokuwa, na yaweza kuwa ni miaka 50, na yaweza kuwa ni generation hii, na yaweza kuwa ni generation hiyo nyingine. Ndipo hapa nikasema hizi zinaitwa ni kanuni za kijamii, zimekuja kwa msuko wa kadhia fi'lia. Si mukitaka itakuwa, ishakatwa itakuwa, na nyinyi mtajua. Nitakomeka hapa sababu wakati umemalizikia. Kesho nitarudi kumaliza ya tatu, nizifanyie mukarama hizi mpaka nizipige msasa ziwe wazi. Kuna mambo mingi hapa ndani mpaka tuyafahamu, na hii ndio itakuwa nukta ya mwisho twaimaliza. Kesho kutwa tuanza kusoma tena kanuni moja moja, tuianza na kanunul hidaya wa dhalal, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Kuna maswali mawili matatu. Na bwana ameniuliza ule mti alokatazwa Nabii Allahi Adam na mkewe mama yetu Mama Hawa ulikuwa ni mti gani? Nafikiri jawabu hili nimelijibu mara nyingi, mimi siujui mti gani, kwa sababu Qur'ani haikunena ni mti gani. Na nimewaambia mwanzo wa hili darasa, Qur'ani si kitabu cha historia. Qur'ani ni kitabu cha uongofu, na wakati ikitueleza mambo ya historia hutueleza kwa kadri ya madarasa yaliyoko ndani, na haijikomit Qur'ani na kueleza majina babake. Ni tofauti unapotokea baba kianguliwa Ali, katokewa na mama sio kianguliwa na Qur'ani haielezi ziswa kwa mfumo huo, na ndio utakuta haijalishi maina. Wadrib lahum mathalan ashab alqarya, si muhimu wajue ashabul qarya walikuwa ni nani na nani, muhimu ni lile funzo lilioko kwenye ashabul, kwa sababu hata ukamjua uongozi wa Ahmad na Ali, Itakusaidia nini? Isipokuwa ikiwa ni udaku. Lakini haibadilishi darasa kwamba asetao moto humfanya nini? Humchoma. Iwe aloseta nani? Wankuliwa Ahmad ama wankuliwa Ali. Muhimu ni message iliyoko kwenye kisa. Na ndio utakuta Qur'ani haikujali kutuambia sisi Ashabul Kahfi majina yao ni nani, haikutuambia. Na haya yaneno hayo ni watu kubahatisha, sijui kuna Zamlekha, sijui Tamlekha, sijui nani, wametaja watu zile, na jamaa huyatumia kwenye matalasimu saa nyingine na nini, sio zile ni kubahatisha, au kuna riwaya za Kiisrailiyati dhaifa ambazo hazitegemei. Na hivyo hivyo Mungu ataka funzo kwenye kiswa cha Nabii Allah Adam na nini na Hawa, si ule mti ulikuwa ni mkudhumani mfano kama wanavyo wengine. Unao dalili ya kuthibitisha ni mkudhumani? Qur'ani hakutaja ni mkudhumani, wengine wako kwa miraa kama watu wa leo. Kwa hivyo ndugu yangu aliuliza suala hili si muhimu, na msijiingize kutaka kujua hii babake fulani alikuwa akiamkuliwa nani, ule aliwajaa min aqsa almadinati rajulun katika suratu Yasin, ni nani ule rajul? Qur'ani hakutaja kama jina lake, kwa sababu si muhimu kwake. Kuna suala moja limeulizwa na lifupisha, lilikuwa refu, niambia ustadhi kuhusu hizi nidhamu za mikopo na banki na mambo sampuli kama haya, waweza kutusaidia vipi ama kutupa maelezo gani kwa Uislamu wasemaje? Suala hili nimelijibu kwenye zikao zaidi ya 10 sasa, tofauti tofauti, na narudi kuambia si suala ambalo laweza kujibiwa kwa dakika 5 hapa ama dakika 3. Ni suala lataka mihadhara kueleza, lakini kwa ufupi, tatizo kubwa, Uislamu hauko dhidi na benki. Sharti tuelewane vizuri sana. Nikizungumza benki, nazungumza mfumo fulani wa kipesa ambao una mambo mingi ndani ya huduma za watu, mbali na masala ya riba. Watu ufahamu benki ni riba, ni riba tu. La, ndani ya benki kuna huduma nyingi sana zaidi ya riba, na ambazo ni huduma zenda sambamba na malengo ya Kiislamu. Benki zote. Kisha na ndani ni yale tuambiwa, hakuna atakayekuja kufungua benki fi sabilillah. Yule ni kama mwenye duka auza kupata nini? Biashara. Ni kama mwenye petrol station auza mafuta kufanya nini? Kupata biashara na kupata faida. Na mwenye benki naye pia afanye ile kazi kupata faida. Cha kusikitisha ni kwamba ndia anayoitumia katika benki ya kupatia faida ilikuwa tofauti na ndia inayotumiwa katika biashara ya kupatia faida. Wote ni sampuli moja, walenga faida wote, ana tofauti. Azanya dukani na afungua benki, wote walenga nini? Faida. Lakini ndia ya kupata faida kwa biashara ilikuwa yakubaliana na zipimo za Kiislamu, lakini ndia iliyotumika ya benki ya kupatia faida ikawa haikubaliani na Uislamu, na zote faida. Na ndipo Mwenyezi Mungu alipowakataza watu kufanya riba, walimwendea wakamwambia Mtume, kwani hii riba si kama bei? Sio kwenye Qur'ani? Waqalu innama
حرم البيع وحرم الربا، أحل الله البيع وحرم.
wa harrama riba. Kuna aya moja kanena ni mithlu al-bay', ni mfano wa bei. Mungu akamwambia ndio, riba na bei ni tofauti, wote watafuta faida. Huyu anunua, leo mfano tupige mfano wa Ramadhani, amenunua nguo Dubai shilingi 1000, amekuwa amekuzania wewe 2000, sio? Amepata 1000 zaidi ama hakupata? Na huyu leo amekupa wewe 100,000, kesho atapata 100,000 na 10,000. Ni faida ama si faida? Result ni moja, lakini ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Lakini Mwenyezi Mungu bei ameihalalisha riba. Sasa suali, na hapa ndio nataka kuambia, hakuna benki isokuwa na interest, hata ya wao ya Kiislamu, wa ila itafungwa.
Benki ufahamu makosa nyinyi mkiambiwa kuna benki ya Kiislamu hutoa mkopo bila ya riba. Kweli hutoa mkopo bila ya riba, lakini haitoi mkopo bila faida. Kuibadilisha ile riba ikaiita faida kama kwenye benki. Hakuna ulimwengu mzima, hata Irani, hata Saudia, hata wapi, benki zote interest. Suala ni ile interest utaikwepa vipi isiwe riba, iwe kama ya bei. Na hayo mazungumzo marefu, na kuna mifumo imetolewa. Ukisikia mfumo wa banki wa Kiislamu unaofuatwa na Gulf mfano, ama unaofuatwa sijui na First Community sijui na nini, huwa ni maana ni mitazamo ya kifikihi ya kumfundisha mwenye benki atazipata vipi zile zile 20,000, lakini si kwa jina la riba. Tupo hapa commercial, ukienda ukikopesha laki utalipa laki na 20,000. Ukienda Gulf ukikopesha laki utalipa laki na 20,000. Lakini yule imekuwa ya Kiislamu kwa sababu ile 20 ameileta kwa jina si la riba. Huyu aileta kwa jina la nini? La riba. Kama mwanamke shekh, ukilala naye umezini, ukinena zawajtu kakwambia kabiltu, si zina tena. Very simple. Mtu kwambia lakini huko sikumtezea Mungu, tumtezee Mungu. Kwa sababu hata ule mwanamke wako kuna kitu gani cha zaidi kimefanyika na ule mwanamke wangu? Tofauti ya mke wako na tofauti ya mwanamke, maneno mawili tu ni zawajtu na kabiltu, bas ya change kila kitu. Hapa ya halali, hapa ya nini haramu. Na tofauti ya riba na isokuwa riba benki pia maneno tu katika ile agreement yakichenjiwa tu yaibadilisha ile ya si riba, si riba tena. Lakini sasa sisi concept tunazo makosa, utasikia jamaa manyama bwana, utukua sente kesho kuambia benki za Kiislamu. Wale wafikiri ile shirika la sadaqatul jaria waliofanya biashara wale. Haya, wewe nenda kachukue laki urudishe laki. Ule meneja fanya ukazi banki pale, wale makashia fanya ukazi banki pale, watalipwa kwa nini wale? Ile nyumba iliyokodishwa italipwa kwa nini kwa mwezi? Ikiwa senti zile zile zitokao ndio zirudio, lazima wapate faida. Ndio nikawaambia ziko. Sasa ndugu yangu, kutukua mkopo ama kutukua pesa, ukiwa wataka nije katika asli ya mfumo wa benki, ningekunasihi kama kuna mwenye kusoma apate kitabu cha Sayyid Muhammad Baqir Sadri, anakiita Al-Banku La Ribawi fil Islam, na hakika kiko kwa Kiingereza kwa wale ambao hawajui Kiarabu. Nafikiri itakuwa ni bank without interest, sijui namna hiyo. Kwa Kiarabu anakiita Al-Banku La Ribawi fil Islam, banki isokuwa na riba, sio isokuwa na faida. Banki isokuwa na riba katika Uislamu. Uone mfumo utapangwa vipi. Ama tukija ni mimi na wewe tunataka kwenda sasa, maanake mambo ya kufungua benki yetu si mimi na wewe, sio sharti wao mataikuni wetu wa Kiislamu waketi waamue kutuwekea. Lakini sasa mimi kama Muislamu leo lazima nende nikachukue mkopo, sina ndia, maisha yamefungamanishwa na nini? Na mabenki. Nende nikaweke, tapata interest. Msimamo wangu, je, sharia inaniambia vipi? Wallahi itategemea madhahabu ulioko na imamu unayemfuata. Tusiishini madhahabu ya mseto. Manake kuna tabia mimi napenda kukwambia, mimi naheshimu msimamo wa mtu. Mathalan wewe umeamua ni mshafii, ni nani? Ni mshafii. Usibanwe mahala ukatafuta kipengee ukaenda kazengee kwa mashia kipengee hiki tu peke yake, hiyo itakuwa tuifanya dini nini? Ni shehe. Ukiamua kufuata fuata zote, ukiamua kuziwata ziwate zote. Ndio leo nikawaambia hakuna hataki mashia wa muta, hataki mashia wa muta, taka mashia wa khumsi pia. Maana jamaa kuuliza muta tu, lakini hawakuulizi khumsi utoa ngapi. Taka mashia wa khumsi, taka mashia wa dua, taka mashia wa kuswali jamaa, taka mashia wa kusoma hizbu, sio mashia wa kutokoa wa muta peke yake. Kulingana na wafuasi wa Sayyid Sistani ambaye ndiye marja aliyoko sasa hivi. Sikilizani vizuri sana, maneno very sensitive ataka kuninukuu. Kulingana na fatwa ya Sayyid Sistani ambao ndio marja anaongoza ulimwengu wa Kishia sasa hivi, asema hivi: benki ikiwa ni ya serikali ima yote Au asilimia kubwa ni ya nani? Ni ya serikali. Waweza kutukua mkopo kwa sharti iwe si private, ha? Iwe si private. Wakati umeenda sana, mkaniambia mmewachelewesha. Ni wapi ametegemea nini kifiqhi? Asema hivi, kwa sababu pesa ziliyoko kwenye benki ambayo si private ni pesa, ni benki gani? Ya serikali. Ni pesa za nani? Mwenye serikali ni nani? Sisi. Yule meneja anaye authorize kutoa ule mkopo si zake zile senti. Upo kwa mtazamo wa Kiislamu, zile senti za umma, na yeye hana uwezo ule, isipokuwa akiwa aliwekwa na hakimu shar'i kusi authorize zile, na hajawekwa na hakimu shar'i. Kwa hiyo wewe amekutundia, amekupa wewe, ukipewa senti na mtu ambaye si zake, kifikhi yataka umrudishie nani? Mwenyewe. Wamuyua mwenyewe, ha? Wenyewe sote, si mimi, sote, si za mtu mmoja, wenyewe. Kwa hivyo wenyewe ni umma. Kwa hivyo zile senti za umma, senti za umma kwa mujibu wa fiqh ya Imamia ni majhulul malik, hurudishwa kwa marja. Marja yani yeye Sayyid Sistani ana uamuzi kukwambia fanya kadhaa, fanya kadhaa. Yeye ametoa idhni kwa mukallidina wote watumie pesa hizo kwa mahitaji yao, kisha wazirudishe pale walipozitunda. Tupo vizuri sana. Wewe ulizitukua wapi? Yani zirudishe pale, rudisha ulizotukua. Umetukua laki, rudisha nini? Laki. Ukenda kurudisha laki, watakutia mbaroni, watakutia ndani, watakwambia kuna 10% yetu kutoa, sio? Wala tulqu biaidikum, kwa kujikomboa nafsi yako, lipa hizo pesa ili usifungwe, usilipe kwa riba. Ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Hii ni nasema ni kwa fatwa ya nani? Ya Sayyid Sistani. Weza ukaenda ukamuuliza shekhe mwingine atakujibu kulingana na fatwa ya madhhabi yake. Kwa hivyo tujue kupokea, tujue kutuja, tujue kufuata letu lipi lisokuwa letu lipi. Walhamdulillah rabbil alamin.